Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha adha ya mawasiliano kwa baadhi ya watu, kuchelewa katika shughuli za uzalishaji na kuzorota kwa biashara. MCL Digital imetembelea maeneo mbalimbali Mei 8 mwaka 2019 ya jiji hilo na kushuhudia kujaa kwa maji katika baadhi ya barabara, mitaa, mitalo na mifereji inayotililisha maji.
Kwa wakazi peke yake.
MCL Digital imekutana na dereva wa daladala inayofanya safari kati ya Makumbusho na Temeke, Salum Salehe, ambaye amesema mvua hizo zinaathiri biashara kwa kiasi kikubwa, kwani kutokana na foleni gari hutumia mafuta mengi.
Makumbusho gerezani kupitia Manzese.
Tangu kuanza kwa mvua hizi kuna namna ambavyo labda inaathirika katika biashara yenu?
Kwa hiyo tunaathirika kwa sababu huwa foleni ni kubwa, tripu ambazo ni chache na kipato cha tajiri kinabaki pale pale.
Labda kwa siku ambazo hamna mvua trip ni ngapi na siku ambazo kuna mvua trip zinapungua mpaka ngapi?
Siku ambazo mvua ipo tuna trip, siku ambazo mvua hamna tuna trip 7 kwa 14, trip 7 tuseme. Siku ambazo kuna mvua trip 4 hadi 5 yani. Kwa hiyo kuna at least ya trip nzima kama mbili ambazo zinapotea.
Wakati wa trip yako kuna wakati unapita pale Jangwani. Inapokuwa labda Jangwani haipitiki unafanyeje na
Huwa tunapitia njia ya Kigogo.
njia ya Kigogo?
Sasa kuzingatia gari zote zinapitia Kigogo, kwa hiyo foleni inakuwa kubwa sana. Unaweza kwenye foleni masaa 2 hadi 3 hivi. Changamoto ndio hiyo.
Matumizi ya mafuta wakati wa mvua na wakati ambao hakuna mvua.
Matumizi ya mafuta yapo mengi kwa sababu ni nakaa foleni muda mrefu, gari inakuwa silence bila kutembea.
Huyu ni mkazi wa Tandale Mwalami Abdullah, ambaye amekutwa akivusha watoto wa shule katika mto huo na kusema anajitolea kufanya kwa watoto kwa kuhofia kuwa wanaweza kupata madhara ya kusombwa na maji, na kuongeza kuwa daraja hilo lisipojengwa ni hatari kwa maisha ya watu hususan wakati wa mvua.
Hapa hakupitiki gari, hakupitiki mtu, hakupitiki chochote.
Haiko maana usiku inapima.
Umeelewa? Kwa maana hapa ni hatari. Kama kweli serikali inaamua kutengeneza hapa, wafanye watengeneze.
Okay.
Hapa ni hatari. Yaani nikikwambia juzi tu ya wiki iliyopita kuna pikipiki limeondoka hapa. Hapa mtu kifamasiara unakufa hapa. Kwa maana kama serikali inaamua kutengeneza, kweli inaweza kutengeneza.
Wewe unabeba watoto vile ni watoto wako, mnafahamiana kulipa au inakuwaje?
Hapana kusaidia, hapana.
Na ubinadamu.
Unasaidia. Unasaidia kwa sababu ni watoto wanaenda shule, wengine wanarudi. Kwa hiyo unawasaidia watoto waende kwao, mwenye kwenda shule anaenda shule.
Mkazi mwingine wa Tandale, Omari Wakambi, amesema daraja hilo muhimu linalounganisha maeneo ya Tandale, Kijitonyama na Mwenge limekuwa ni tatizo la muda mrefu na sasa wanasubiri kupanuliwa kwake kwa hamu.
Ametuahidi kwamba atakuja kutengeneza daraja muda mfupi tu.
Aliahidi lini?
Aliahidi kama wiki moja iliyopita.
Moja iliyopita. Alikuja hapo. Kwa kuna shida? Kwa kuna shida hapo.
Alikuja kama huku nyuma kuna shida, lakini amekuja ametuambia wananchi kwamba daraja litatengenezwa.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru daraja tutengenezwe kwa sababu linatukera.
Aha.
Kwa sababu ni njia kuu ya shortcut ya kwenda kutoka Mwenge, wanaotoka mjini, hii ni shortcut kubwa. Sasa ni barabara kwa kweli muhimu ikitengenezwa daraja. Na tatizo letu ni daraja dogo.
Haya dogo.
Na mifereji ya nyuma huko yote wametuahidi wataitengenezwa kwa sababu washaitwa wa nyuma huko kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba nani mfereji utatengenezwa na watu wote watalipwa kwenye itopita sehemu zao za nyumba zao.
Sasa labda wakati wa mvua kama hapa mnapata athari gani kutokana na daraja hilo ambalo bado halijatengenezwa?
Athari kwanza, kuvuka wa kwenda kule majumbani kwao inakuwa shida. Alafu pili, gari vile vile wenyewe wanataka kuwa nyumbani kwao na kwenda kule, watoto wadogo hasa ndio inawaafect kwa sababu hawawezi kuvuka pale, inabidi wangoje maji yapungue ndio wavuke. Kwa hiyo kwa kweli inatuathiri sana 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 tena sana daraja hili. Tunaiomba serikali na mkuu wetu wa mkoa Mr. Makonda kama alivyotuahidi, nadhani mambo yatakuwa mazuri sana.
Subscribe MCL Digital.